Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na tusamehe madhambi yetu, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Rajab. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nimeleta somo jingine zuri kabisa, somo ambalo linahusiana na huu mwezi wa Rajab tunaoenda nao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man sama yawman fi shahri Rajab fakaannama sama alfa sana, mtu yoyote atakayefunga siku moja tu ndani ya huu mwezi wa Rajab, basi ni sawa sawa na mtu aliyefunga miaka 1000. Waman sama yawmaini fi shahri Rajab fakaannama sama alfai sanat, Mtume akasema na mtu yoyote atakayefunga siku mbili ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 2000. Waman sama thalathatu ayami fi shahr Rajab fakaannama sama thalathatu sinina thalathatu alafi sinina. Mtume akasema mtu yoyote atakayefunga siku tatu tu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 3000. Kwa man sama arba'at ayyama fi shahri Rajab, na mtu yoyote atakayefunga siku nne ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, Allah Mtume anasema ghulliqat lahu abwab an-nar wa futihat lahu abwab al-janna. Mtu huyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifunga milango yote ya motoni kwa ajili yake na ataiwacha wazi milango ya peponi kwa ajili yake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia huyu mtu aliyefunga siku nne ndani ya mwezi wa Rajab, siku ya Kiyama Allah atakufungulia milango yote ya peponi. Kisha Allah atakwambia chagua mlango utakaotaka kuingia katika milango hii 8 ya pepo. Ukifunga siku nne tu ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab utapata fadhila hizo. Lakini pia katika hadithi nyingine ya pili, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man swama awwalu yawman fi shahr Rajab kaffara Allahu lahu dhunuba 60 aman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema mtu yoyote atakayefunga siku ya mwanzo mwezi mosi, mwezi wa Rajab, ukifunga mwezi mosi Rajab, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako ya miaka 60 yaliyopita nyuma. Man swama awwalu yawman fi shahr Rajab kaffara Allahu lahu dhunubahu 60 aman. Mtume anasema mtu yeyote atakayefunga siku ya kwanza mwezi wa Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe mtu huyo madhambi yake ya miaka 60. Lakini pia hadithi ya tatu katika fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man sama yawman fi sabilillah fi shahri Rajab fakaannama abada 900 sinina. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote atakayefunga siku moja tu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, siku yoyote, siku moja tu ukifunga, iwe leo iwe kesho iwe kesho kutwa, lakini ukifunga siku moja tu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni sawa sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 900. Ukifunga siku moja tu siku yoyote katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 900. Lakini sio hilo tu, hadithi ya tano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu Rajab ahla ma'uhu min al-asal La yadkhulahu illa man sawama Rajab.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika uko peponi kuna mlango, hakika uko peponi, inna fil jannati naharan, hakika peponi kuna mto, yuqalu lahu Rajab, mto huo unaitwa Rajab. La yadkhulahu illa man sawama Rajab, katika mto huo hatoingia mtu yoyote na kunywa maji ya mto huo isipokuwa mtu atakayefunga mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini pia hadithi ya sita, qala nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jannati naharan, hakika peponi kuna mto mwingine unaitwa Rajab. Mto huo jina lake unaitwa mto wa Rajab. Mtume anasema ahla mauhu min al-asal, asema maji yake mto huo ni matamu kuliko asali. Wa abyadhu min al-laban, na mto huo maji yake ni meupe kuliko maziwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema man swama yawman fi shahri Rajab saqahu Allahu min dhalika an-nahar, mtu yeyote atakayefunga siku moja tu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywesha maji kwenye huo mto wa peponi unaitwa Rajab. Usifuatilie, usiache kufunga huu mwezi mtukufu wa Rajab japo siku moja, Mwenyezi Mungu atakupa fadhila hizo. Lakini pia hadithi ya sita, qala nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man swama thamaniyata ayyam, mtu yeyote atakayefunga siku 8 mfululizo katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala lam yu'adhibhu fi qabrihi ila yaumil qiyama, ukifa kaburini kwako Allah hatakuadhibu mpaka siku ya Kiyama. Allah hatakuadhibu adhabu yoyote ukifunga siku 8 ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kusubscribe hapo chini katika channel yangu ya YouTube ili uwe wa kwanza darasa zote ninazozirusha uwe unazipata. Lakini kumalizia hadithi mbili za mwisho, hadithi aliyosimulia Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Aisha anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala shahra Rajab kana yaqul Allahumma barik lana fi shahr Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Bibi Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa unapoingia mwezi huu mtukufu wa Rajab, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, alikuwa akisema Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba utushushie baraka nyingi ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi mtukufu wa Shaabani, na pia ya Rabbi tufikishe Ramadhani. Bibi Aisha anasimulia hadithi hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma dua hiyo pindi unapoingia mwezi huu mtukufu wa Rajab, Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Ya Rabbi tushushie baraka nyingi katika huu mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaabani unaokuja pia tushushie baraka, na kisha ya Rabbi tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hadithi ya mwisho nikumalizie, Bibi Aisha anasema mwenyewe, qalat, anasema an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qala, Bibi Aisha anasema lam yasum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran qattu ba'da Ramadan illa Rajab wa Sha'ban, muttafaqun alayhi. Bibi Aisha anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufunga mwezi mzima baada ya Ramadhani isipokuwa mwezi wa Rajab na Shaabani. Mwezi wa Rajab unapoingia Mtume alikuwa akifunga mwezi mzima, na mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa akifunga mwezi mzima, japo kwa kuna ikhtilafu za ulama. Wapo wanaosema kwamba Shaabani Mtume alikuwa hakufunga mwezi mzima, alikuwa akifunga siku 15 za mwanzo. Lakini Bibi Aisha anasimulia hadithi kwamba katika mwezi mtukufu wa Rajab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku nyingine mwezi mzima, siku nyingine akifunga siku 3, siku nyingine akifunga siku 5. Na wewe Muislamu unayenifuatilia katika channel yangu ya YouTube, unayenifuatilia darasa zangu, basi na wewe unaweza kufunga siku 3 au siku 1 au siku 2 katika Huu mwezi mtukufu wa Rajab. Usiache kusubscribe hapo chini, usiache kufuatilia darasa zangu, ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Fadhila kama hizi zinazokuja mbele huo unazipata.